BMG, PamojaDaima.
Kwa majina naitwa Mtuli James, ni meneja wa miradi ya maji, usafi wa mazingira na usafi wa afya wa shirika la Amref. Leo tuko hapa Mwanza na wadau wote wa usafi wa jiji la Mwanza, ambapo tumekuja kutambulisha mradi kwa wadau. Mradi huu umeanzishwa na shirika la Amref kwa msaada wa wenzetu wa Spain ambao wanatusaidia kifedha. Na mradi umeandaliwa kupitia ofisi ya RAS, ambapo tunategemea kufanya shughuli za usimamizi wa taka ngumu na taka maji katika manispaa ya Ilemela pamoja na manispaa ya jiji la Mwanza. Kwa hiyo ni mradi ambao utakuwa wa miaka 2 na tunategemea kufikia watu takribani wasiopungua 50,000, ambao walengwa wakubwa wa mradi huu watakuwa ni akina mama na vijana. Na tunalenga kufikia yale maeneo ambayo ni korofi, maeneo ambayo hayajapimwa, maeneo ambayo hayana huduma za usafi wa mazingira. Na tumeona kwamba ni zaidi ya asilimia 66 ya watu hawana huduma za usafi wa taka laini, maana ya huduma za vyoo. Lakini pia ni zaidi ya asilimia 50 ya wakazi wa jiji la Mwanza hawana huduma za kuondolewa taka ngumu kwenye maeneo yao ya makazi. Kwa hiyo tunadhani kwamba mradi huu utachangia sana, kwanza kuondoa taka katika maeneo ya wakazi, lakini pia utasaidia sana kuongeza kipato cha wamama na vijana ambao hawana kazi, lakini kubwa zaidi tutapunguza mlipuko wa magonjwa katika jiji la Mwanza. Na tunategemea kwamba jiji la Mwanza, wadau walioko Mwanza na wengine wote ambao wako interested na masuala ya usafi na kupunguza mlipuko wa magonjwa watajoin katika shughuli hii ya kupunguza uchafu na kuongeza kipato kwa ajili ya wakazi wa Mwanza. Tutawasaidia vikundi vya vijana na wakina mama kuwapa nyenzo za kufanyia kazi za kukusanyia uchafu. Tutashirikiana na serikali ya mkoa wa Mwanza, jiji la Mwanza, kupata maeneo ya kuchakatulia uchafu, kwa sababu tunataka tutengeneze bidhaa zinazotokana na uchafu. Na kwa kutengeneza bidhaa zinazotokana na uchafu, maana yake tutaongeza uharaka wa kukusanya uchafu kutoka majumbani, lakini pia tutaongeza wepesi wa serikali kutoa huduma zake na kufikia watu wengi zaidi kwa kuimprove, kuboresha hali zao za uchafu katika majumba yao. Kwa mfano, tunategemea kutengeneza vitu kama mbolea, tunategemea kutengeneza vitu kama mkaa kutokana na uchafu wa majumbani, lakini pia tutaenda mbali zaidi kutengeneza hata gesi ambayo inatokana na uchafu wa vyooni. Kwa hiyo ni approach mpya, ni njia mpya ambayo tunaona uchafu kama malighafi na sio uchafu wa kwenda kutupwa. Na hii itasababisha sasa watu wengi na vijana wengi waweze kutekeleza hili swala au waweze kujoin kwenye hili swala. Lakini pia ni sehemu ya kuunga juhudi za serikali za viwanda vidogo vidogo, kwa sababu katika kuchakatua huu uchafu tutakuwa na maeneo ambayo ni sawa na viwanda vidogo, tutakuwa na mashine, tutakuwa na wafanyakazi. Kwa hiyo tuta address mambo yote kwa ujumla wake, kwamba kuna jambo la usafi, kuna jambo la afya, kuna jambo la kuongeza kipato, lakini kuna jambo la kuajiri vijana pia kupitia mradi kama huu.
Amref tunawashukuru sana kwa jinsi ya pekee ambayo umeona kwamba muweze kusaidia mradi huu na kusaidia mkakati wetu wa mkoa, na kwa jinsi hiyo kugusa maisha ya wananchi hasa walio ambao ni wanyonge wa chini, na ndio maana unaitwa Pro Enterprises Project, kwamba tunawagusa wale ambao ni wananchi walio wanyonge kupitia huu mradi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana Amref kwa jinsi ya pekee ambayo umeweza kuweza kuona kwamba tusaidie mkoa wa Mwanza na kuweza kuimprove sanitation hasa jiji la Mwanza ambao linaunganisha manispaa ya Ilemela na halmashauri ya jiji.
BMG, PamojaDaima.